Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ahbabi alkiram, ndugu zangu wapenzi, kaka zangu pamoja na dada zangu, kwanza kabisa ni shukurani zake Allah jalla jalaluhu, hatuna budi kuzirudisha kwa kusema alhamdulillah, ambaye bado anatuangalia, bado tuko hai, tunazunguka huku na kule juu ya mgongo huu wa ardhi ndani ya ulimwengu huu, ikiwa kuna wenzetu ambao wameshatangulia kwenda mbele za haki. Kadhalika ni shukurani kwamba tumepata nafasi hii kwa ajili ya kuzitaja zile nasaha zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo tumo ndani ya nasaha ya 97. Ni hadithi ambayo imepokewa na Aisha radhiyallahu ta'ala anha katika mapokezi ya Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu, hakika ya upole haupatikani katika jambo lolote isipokuwa lile jambo hupambika, isipokuwa ule upole hupamba lile jambo. Upole, ndugu zangu, ni katika sifa ambayo takana tusifike na sifa ya upole kama alivyosifika sifa hii Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Na upole unapopatikana katika jambo, basi ile jambo hutengenezeka likapambika vizuri, ile jambo likapendeza, likaenda vizuri. Maisha ambayo ndani yake kutakuwa kuna upole, basi maisha hayo yatakuwa ni mazuri, na yoyote yule ambaye ataishi na ambaye ni mpole, basi atafaidi katika maisha yake na atastarehe ndani ya maisha yake kwa kuishi na mtu ambaye ana sifa ya upole. Ndugu zangu, maji nguvu nguvu, ndugu zangu, hayasaidii, hamaki hazisaidii. Kuna watu wanaishi lakini wanatumia nguvu, wanatumia hamaki, mwisho wa kwisha anakwenda kuharibu, mwisho wa kwisha anakwenda kutia chuki na kwenda kukosa maelewano na kuvuruga mambo yake yote. Mtume anasema hakika ya upole haupatikani katika jambo lolote isipokuwa lile jambo hupambika likawa zuri na likawa ni lenye kupendeza, watu wakafurahika, watu wakastarehe ndani ya jambo hilo, kwa sababu ya upole umekwenda kupatikana katika jambo hilo. Wala yunzau min shay'in illa shanahu, na upole haung'olewi.